Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، تحية من عند الله، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Ndugu zangu, tukiendelea na kitabu chetu Hikbatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alaihi wasallam ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda sana 61. Nazungumzia kitambo cha historia tangu kipindi alichokufa Mtume Muhammad sallama mpaka kufa kwa sahaba na mjukuu wa Mtume sallama na Husayn radhiyallahu ta'ala anhu warda. Kitabu ambacho mwandishi amelenga sana kuirekebisha na kuisahisha historia. Kwenye historia tumechafua na tunaendelea kuchafua imani zetu. Kwa ili kulinda imani iliyokuwa sahihi, ni vyema kuitambua historia ili asitokezee mwingine akakuharibia imani yako kwa sababu ya historia. Historia ni jambo moja muhimu sana kwa Muislamu ili kuleta vizuri mustakabali wa imani yake katika ulimwengu, kuipata akhira yake vyema inavyotakiwa. Namuomba sana Allah tabaraka wa taala amiminie kwa wingi mwandishi wa kitabu hichi kwa dhamira yake nzuri, na sisi ambao tunakipita wanafunzi wake kukisoma na kusomeshana na kufahamishana, tumwombea sana yeye kheri. Allah muhifadhi, amlipe kila la kheri na mweke hazina yake katika siku ya Kiyama. Na si mwingine ni Uthman ibn Muhammad al-Khamis hafidhahullah wa raa. Tukiwa tunaishi katika maudhui manil khalifatu ba'da ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nani aliyestahili kuwa kiongozi baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Tulisema katika maudhui hii kuna makundi makuu mawili. Kundi la kwanza lasema aliyestahiki kuwa kiongozi kama ilivyo katika historia ni Abubakari, Umari, Uthmani, Ali. Hao walivyokaa ndivyo walivyokuwa sahihi. Kundi la pili wanasema kinyume chake, aliyestahiki ni Sayyidina Ali, si katika hao. Ali ndio alistahili kuwa kiongozi, na hawa ni kundi la Mashia na wenye fikra kama hizo. Kwa hivyo tumeanza, mwandishi ameanza kutupa hoja kwanza, Wanaopingana na hili kwamba Abubakar si sahihi kwa kiongozi wala Umar si sahihi kufuata, bali alistahili kwa Ali. Tumeanza kuchukua hoja zao za naklia, hoja za kunukuu. Leo tunaingia almabhathu thani, hadithul kisai wa ayatul mubahala. Hadithul ghadir tushaimaliza. Leo tunaingia almabhathu thani, sehemu ya pili, hadithul kisai. Hadithi inayozungumzia alkisaa. Kisaa ni guo maalum lenye urembo mwingi ambalo alikuwa nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mng'aro sana. Na pia wa ayatul mubahala, na aya inayozungumzia mubahala. Mubahala ni kulaaniana, kama tulivyoona hata katika sura Nisa kwamba Mtume salama alipotakiwa kujibu hoja za wale ujumbe kutoka na jirani juu ya madai yao kwamba Isa wao wanamuita ni mwana wa Mungu na sivyo hivyo ilivyo, akasahihisha aya zikateremka zikaonesha chanzo chake ni alikuwa wapi mpaka akazaliwa. Kwa yeye si mwana wa Mungu bali ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Elimu hiyo ilipowafikia na wakafahamishwa wakaelewa, bado wakaonekana wakaidi, basi tuite qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum, mpaka mwisho wa aya. Basi njooni, aya imekuja, sema kwa kuwaita, njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu, wake zetu na wanawake wenu, tuombe dua kwa Allah. Nani aliyekuwa sahihi? Aliyekuwa sahihi Allah mthibitishe, ambaye asiye Allah amuondoshie rehma, amlaani. Kwa hiyo likawa ni gumu. Ito ayatul mubahala, mubahala kuwapizana kwa Mola, nani sahihi Mungu ampe, nani si sahihi Allah mlani. Kwa hiyo hadithi ya Kisaa na ayatul mubahala. Anasema tukianza na hadithul Kisai, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, tukwambia Aisha Allah mwiradhi anasema kharaja an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ghadatan wa alayhi mirtun murahhalun, alitoka Mtume Muhammad sallama asubuhi moja, ghadatan. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasa wa taruhu bitana. Kama nyinyi hasa mnamtegemea Allah haki ya kumtegemea, basi Allah angekuruzukuni kama anavyoruzuku ndege, wanatoka mapema asubuhi walikuwa wana njaa na wanarudi wameshiba. Anatoka hajui kwamba kama wewe unatoka unakwenda kazini kupata chochote, mwenzako anatoka hajui aende wapi, lakini anatoka anahangaika. Lakini usiku anarejea jioni alikuwa ameshiba. Basi sisi tungekuwa tunamtegemea Mungu inavyotakiwa hasa, basi hivi ndivyo ilivyo. Kwa neno ghadata, asubuhi moja, wa alayhi mirtun murahhalun, akiwa na guo hilo, mirtun kisaa, hilo guo, murahhalun, lenye urembo, lenye mapambo, lopambwa. Fa adkhala aliyan, akamwingiza Ali kwenye hilo guo, akamwingiza Ali kwenye hilo guo, wa Fatima na Fatima, wal Hasana na Hasan, wal Husaina na Husaini radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Thumma qal, kisha akasema, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira, hakika si vinginevyo Allah tabaraka wa taala anakusudia kuondosha kwenu nyinyi, kuweka mbali kwenu nyinyi na uchafu. Anakuwekeni mbali na uchafu, anakutwaharisheni. Ahla albaiti, enyi watu wa nyumba ya Mtume salama, wa yutahhirukum tathira, na Allah anakusudia akutakaseni, akusafisheni barabara, mwe safi kabisa. Al-Ahzabu aya nambari 33. Ndugu zangu, Katika hadithi hii nakupa kitu ambacho mwandishi chini ametuonesha, ametuashiria. Shuka namba 1, maandishi ya mwandishi yameweka hamish chini akidokeza kwamba jamani, chuki ya Mashia kwa Aisha. Kwa nini? Na Aisha anasimulia hadithi ambazo zinazungumzia juu ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwemo mume wake Mtume, lakini Saidina Ali, Bi Fatima, ambao hawa ni watoto wa Mtume salama. Saidina Ali akiwa ni ami yake, lakini akiwa ni mkwewe. Anazungumzia, anatoa hadithi ya Aisha, ndio alisimulia hadithi hii. Sasa anasema mwandishi wal hadith min riwayati Ummi al-Mu'minin Aisha bint Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma, kama tara fanzur ayuha al-munsif, angalia ewe mwadilifu, ewe mwadilifu, tazama vizuri, wewe mwadilifu. Asiyekuwa mwadilifu hawezi kuangalia wala hawezi kujua hilo, lakini al-munsif al-adil, mwadilifu atazame, annaha, kwamba huyo Bi Aisha, wa hiya tara fadail ahl wa hiya tarwi fadail ahl baiti, anasimulia fadhila za watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama hadha, pamoja na yote, yut'an fiha man la yakhafu Allah, yat'an fiha man la yakhafu Allah, pamoja na hayo anamtusi na kumtukana yule asiyemhofu Allah tabaraka wa taala, bihujjatin mahabbati ahli baiti, eti kwa hoja kwamba eti yeye anawapenda sana watu wa nyumba Mtume, anafika pale akamtukana Bi Aisha. Ni jambo la ajabu. Wa ha huwa al-Imam al-Muslim rahimahullahu ta'ala yukharriju al-haditha fi sahihi Muslim, anaifanya takhrij hadithi katika sahihi kwamba hadithi hiyo ni sahihi birakami 2424, walam yaktumu kama yara al-ba'd ala a'immati ahli sunna, wallahu al-musta'an, kama yaftari al-ba'd min ala a'immati ahli sunna, wallahu al-musta'an. Wala hakuficha kama walivyozua baadhi ya watu dhidi ya aima ahli sunna wal jamaa, wallahu almusta'an. Allah ndiye anastahili kutakwa msaada. Hii ni hatari. Muslim hakuficha, kazungumzia kweli namna Bi Aisha alipopokea fadhila za watu nyumbani, anasimulia Bi Aisha, lakini pamoja na hayo watu wanamtukana, baadhi ya watu wanamtukana na wanazua uongo dhidi ya aima ahli sunna. Kwa tumeona Bi Aisha hapo akisimulia hadithi hiyo. Sasa kwa nini imesomwa aya hii kwenye hadithi al-Kisai? Wao watapokusimulia vizuri kwa mtazamo wao wakivutia mwamba ngoma ngozi huvutia kwake, wanakupambia tukio hili na Mtume alivyofanya, akawakusanya hawa akawafunika, akasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Aya hii anasema imekusudiwa watu wa nyumba ya Mtume, ina maana wakeze wanaondoshwa, hawastahiki, ni Saidina Ali na watoto wake, Fatima akiwa miongoni mwao, basi walibaki wengine wote hawahusiki. Na hawa ndio walikuwa wakitayarisha kwamba ninyi wasimamizi wakubwa wa dini hii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema wayutahhirakum tathira. Kwa hiyo hoja yao ni hiyo kauli liyudhhiba ankum, ankum, kwamba nyinyi, haikusema ankunna, imesema ankum, kwamba hii inaonyesha alipomwingiza Ali, Hasan, Hussein na Fatima kiwemo, ndio kusema liyudhhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhiruhum tathira. Kwa hiyo hapa ni mahali shahidi kwao kwamba hapa wanakusudiwa hawa wakeze Mtume, hawa wengine wote hawahusiki. Yastadilluna bihadha alhadith ala anna Allah tabaraka wa taala, wanajenga hoja kwa hadithi ya kwamba Allah tabaraka wa taala arada an yudhhiba anhum rijsa, Allah ametaka kuondosha wao uchafu najisi, wama yuriduhu Allahu yaqau, na yale ambayo Allah anataka yanakuwa hivyo. Kuna jambo gani ambalo Allah amelitaka hasaliwe tena kwenye masuala mazima ya uongozi, alafu lisiwe. Anataka Mungu linakuwa. Kataka awe kiongozi mtu sema mtume amekuwa, japo upinzani umekuwa ni mkubwa, mauaji yametaka kutokezea, mambo mengi yamefanyika asiwe, lakini amekuwa. Fa idha adhhaba Allahu anhum rijsa, Allah akiondoshia wao uchafu najisi, swaru maasumina. Kwa hivyo hawa watakuwa ni maasumina, hawatakuwa kama wanadamu wengine wa kawaida, watakuwa ni maasumina, hawakosei, wanafaa kuwa viongozi. Na itikadi ya Shia, kiongozi hachaguliwi, the leader is not elected. Kiongozi hachaguliwi, kiongozi ana raise up, anatokea tu. Allah kwa awe anakuwa anatokea tu. Inna Allah yastafi rusulan minan nas, imekuja yastafi rusulan min almalaikati wa nas. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ndo anayeteua, basi na swala zima la uongozi wa kusimamia, hawezi kuingiza mkono mwanadamu akamchagua kiongozi mwenyewe Mola mtukufu. Kwa hiyo hao watakuwa ni maasumina. Kiongozi hachaguliwi na watu, watamchaguaje watu ambao wao wenyewe vurugu? Watamjuaje kiongozi? Itikadi ya Shia. Kwa hivyo imani yao kwamba kiongozi ana raise up tu, basi Allah amemteua na kuwa kiongozi. Kwa hivyo na hawa walifanywa hivyo kusafishwa kwamba ni viongozi watakuwa ni maasumina. Fa idha saru maasumina, watakapokuwa ni maasumina wakosei kama viumbe wengine, ambayo ni sifa ya mitume. Fayajibu an yakunu hum al aula bil khilafa min ghairihim. Kwa hivyo itakuwa ni wajibu wao kuwa wastahiki zaidi wa kuwa viongozi makhalifa kuliko wengine wote. Hivi ndivyo ambavyo wao wanavyodai na hivi ndivyo wao wanavyoona. Wa hadha ad-di'a'u batilun, na madai haya ni batili, si madai sahihi. Kwa nini? Liumurin kathiratin, kwa mambo mengi sana. Minha, katika hayo, awalan, tunaanza kwamba hilo dai si sahihi, na hivi ndivyo walivyo Shia. Shia naamini kwamba Sayyidina Ali, Al-Hasan, Al-Husaini na wote waliozaliwa na kizazi hichi, aima ithna ashara, wote ni maasumina hao, na ndio viongozi wa Useki, ndio wanavyoamini, kwa sababu hao wameshatwaharishwa wao na vizazi vyao. Hii ndio imani yao. Sasa hilo sio sahihi, ni batili kwa hoja zifuatazo. Kwanza, awalan hadhihi al-aya, tunaanza na aya hii, wa hiya allati tusamma ayatu tathhir. Hii inaitwa ayatu tathhiri, aya ya kutwaharisha. Innama nazalat fi nisa'i nabii sallallahu alaihi wasallam, aya hii ya tathhiri imeteremka kuhusiana na wakeze Mtume Muhammad sallama, kama qala Allahu tabaraka wa taala, kama ambavyo Allah amesema. Jamani, siku zote kupata maana sahihi kwenye neno pahala lilipo, lazima uangalie siyaqi na sibaki alkalam, mtiririko wake uliko juu unakwenda na katikati. Kwa hiyo ili pale katikati sasa utatafsiri kwa mujibu wa siyaqi na sibaki, mtiririko mzima wa maneno unakwenda vipi, ndio utapata tafsiri sahihi. Kwa nasema hii imeshuka kuhusiana na wakeze Mtume salama, kama Allah anavyosema, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi si kama yeyote miongoni mwa wanawake, mko tofauti na wanawake wote. Lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi si kama yeyote miongoni mwa wanawake. Inittaqaitunna, sharti ikiwa ni wacha Mungu. Kama hamtokuwa na ucha Mungu na akida sahihi, utiifu mzuri kwa Mola wenu, hamwezi kupata daraja. Lakini mkiwa na ucha Mungu, nyinyi ni wanawake mliokuwa juu ya wanawake wote. Fala takhda'na bilqawli, basi nyi wanawake, nyinyi wake za Mtume sana, msiregeze regeze kauli zenu. Naposema msiregeze, msiseme kwa namna ile ambayo inaleta ushawishi. Fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, atajenga matumaini, atatujenga, atatumai Atatamani. Yule ambaye moyoni mwake kuna maradhi atakuja na matumaini, atajenga matumaini fulani kwa sababu ya maradhi alikuwa nayo kwenye moyo wake. Wa qulna qawlan ma'rufa, na daima semeni maneno yaliokuwa mazuri, semeni kauli nzuri, semeni yalikuwa mema. Kwa hiyo wanaambiwa fala takhdana bilqawli fayatma alladhi fi qalbihi marad, yule mwenye moyo wake kuna maradhi atajenga tamaa, itampelekea kwenye ushawishi ambao anaweza kuingia katika hatari. Na wallahi ngome madhubuti ya hili hakuna zaidi ya mtu kuendea maumbile ambayo Allah ameyaweka. Na Mtume sama akafanua, ya maashara shababi, enyi makundi ya vijana, enyi vijana. Yani hadithi hii unapoisoma wewe ukiwa katika kiwango cha ujana ujana, tena shababi yenyewe sasa unamaliza ushababi wako bado hujaoa, hadithi angalia sana. Ya maashara shababi man istataa minkum albaa, yeyote ambaye albaa hii kwake iko, yani ana nguvu za kimaumbile, iko vizuri, asbabu ya kumweka mke anayo, basi faliyatazawaj, afanye haraka. Faliyatazawaj, amri Allah sema haraka sana aowe. Fa innahu ahsanu lilfarji, hii katika njia ambaye itamfanya yeye ahifadhi vyema vizuri tupu yake, basi njia hii afanye hivyo. Hii ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Atakuwa na kinga madhubuti, ana beki imara kweli kweli katika mashambulizi, inakuwa si rahisi yeye, lakini kinyume chake inakuwa easy kweli kweli. Kwa hili asijenge tamaa yule mwenye maradhi katika moyo wake, na semeni maneno yaliyokuwa mazuri. Waqarna fi buyutikunna, na tulieni majumbani mwenu, acheni kuhanjahanja, acheni kwa kiguru na njia. Waqarna fi buyutikunna, tulieni majumbani mwenu. Wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, enyi wanawake wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, msijishaue jamani. Kujishaua ni mtu kutoka anajirepeza repeza macho yake, anavaa mavazi ya ajabu ajabu, yani anajitweza tweza na kwenda kwenda, yani almuhimu kwamba watu wamuone, watu wamgeukie, watu wamshughulikie, watu wamuone, yani na mazingira kama haya. Wala tabarrajna, ukitoka toka kwa heshima, utulivu wa hali ya juu, mavazi yenye heshima, umejistiri. Lakini kutoka wewe hujajistiri, nguo yenyewe umevaa nusu nusu, kichwa nusu, nywele ziko wazi hivyo hivyo, huyo unakwenda hata heshima huna, anakwenda wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msijishaue, msitoke ovyo ovyo kama namna wanavyojishaua nani katika zile zama za mwanzo, watu walivyokuwa katika zama za mwanzo kabisa. Msifanye hivyo. Wa aqimna salata, simamisheni swala. Wa atina zakata, na toeni zaka. Wa atina Allah wa rasula, na mtini Allah na mtume wake. Angalieni tulikoanza, ya nisaa an-nabii lastunna wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna wa aqimna salata wa atina zaka wa atina Allah wa rasula. Sasa innama yuridu Allahu, hakika si vinginevyo anataka Allah tabaraka wa taala, liyudhhiba ankum rijsa, akuondoleni nyinyi uchafu, ahla albaiti, watu wa nyumba ya Mtume salama, wayutahhirakum tathira, na ili akusafisheni nyinyi barabara. Sasa kujua lugha peke yake ukabakia una lugha tu, lakini pasina kujua ile ulumi alqurani, kwa sababu wakati mwingine Qurani haiendi sambamba na matumizi ya lugha kama ilivyo, na kwa tofauti. Wao wanasema wenyewe Waarabu wanavyotumia lilmutlaq aljamu, Inaonesha ni mkusanyiko tu pasina kuonesha nani kaanza nani kafuata katika wale waunganisha kwamba hao wote wameshiriki, nani kaanza mwanzo, wao haionyeshi hivyo. Hii imejumuisha tu walifanya tendo hilo, nani kaanza. Lakini Qur'ani ikitumia wao arrangement maalum. Iangalie vizuri, wasariqu wasariqatu azaniyatu wazani. Tazameni, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume. Kwa nini hapa imeanza huku wasariku mwanamume, kule wazaniatu mwanamke? Wasariqatu imekuja wazani mwanamume. Kwa hiyo mpango huu ni wazi kwamba huyu alianza mwanzo huyu katika kadhia ya wizi, basi kinara kiongozi basi ni huyu mwanamume. Ni kweli tunashuhudia sote, majambazi sugu ni wanaume, kutokezea wanawake, lakini sugu hasa ni wanaume, ndio vinara. Lakini kuja kwenye masuala ya zani ya tuwazani, naam, leo tunashuhudia wenyewe, nenda gofu hapo uone anayekufuata nani. Mwanamke anakuja ameshavaa anavyotaka yeye, anakushawishi wewe ukafanya jambo baya kwake yeye, anakuja yeye anakutaka wewe, anakulazimisha wewe. Na wanaotembea vibaya waonekane wapende ni wao. Kwa hiyo imekuja wazania tu wazani wao, pamoja na kwamba ina maana hiyo, lakini bado hapa inaonyesha kwamba alianza huyu, huyu ndio kweli kisaini kinara, na anayefuata ndio anayefuata. Lakini kwenye Kiarabu chenyewe inakuwa haiko hivyo. Hii ndio Qur'ani. Kwa hivyo na hapa aliposema innama yuridu Allah liyudhhiba ankum, haikuja ankunna, imekuja ankum. Hapa ndipo alipokamata Shia na akasema hapa haiwahusu watu wakeze Mtume, hapa inahusu Ali walioitwa pakafunikwa, Hasan, Husaini. Ankum imekuja ankum, haikuja ankunna. Hiyo ndo hoja ya madhubuti iliyokamatwa hapo kuhalalisha kwamba hapo alikusudia Sayyidina Ali si wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia aya inayofuata, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Haya, kumbukeni vizuri jamani, enyi wake za Mtume, yanayosomwa katika majumbani mwenu, min ayati llahi wal hikma, katika aya za Allah na hikma, sunna hizo. Inna Allaha kana latifan khabira, Allah tabaraka wa taala sifa yake haonekani, lakini ana taarifa zote. Allah anajua siri na dhahiri. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Sasa jiulize mwenyewe, haya wadhkurna imerejea wenyewe wake za Mtume salama, na huku unakuta kwamba imesema ankum, wametaja ankum. Hapa ndipo ambapo wameleta utata, wakaona hii haiwahusu wakeze Mtume. Wamesahau kinapozungumzwa kitu ambacho hasa katika hiyo hiyo tuliko kinahusu jukumu hili hasa ni la hawa, basi khitabu moja moja inaelekea wao. Kuna kama wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, naam, wanakusudia wakeze Mtume, kwa sababu hao aya za shuka na Mtume ndio anasema kwa wanaziona hadithi za Mtume anasema. Kwa hiyo wakumbuke vema ili walete taaluma katika umma. Lakini yanapokuja mambo yanahusu watu wote katika familia ya Mtume salama, basi imekuja ankum, hili alikuonekana. Sasa nasema Al-Ahzab ya nambari 32 mpaka 34, falladhi yurai siyaqa hadhihi al-aya yuqinu annaha fi nisa'i nabii salama khasa, yule ambaye atakayekuwa makini akaitazama vizuri siyaki aya hii atayakinisha kwamba hizo aya zinahusu wakeze Mtume Muhammad salama hasa. Wa amma qaulu Allahi tabaraka wa taala, ama tamko lake Allah aliposema liyudhhiba ankum rijsa, maneno haya alipoyasema, walam yakul ankunna, hakusema ankunna, wayutahhirkum, walam yakul wayutahhirkunna, hakusema hivyo, kasema wayutahhirkum. Fayastadillu alba'd, wanajenga hoja baadhi, ala annahu, kwamba lamma jaat huna mimul jam'i, ilipokuja hapa mimu ya wingi, dalla ala khuruji nisa'i nabii sallallahu alayhi wasallam min tathhiri, Imeonyesha kutoka wanawake katika swala zima la tathiri, udukhuli Ali, na ameingia Ali wa Fatima na Fatima wal Hasan na Hasan wal Husaini, bidalili hadithi, kwa dalili ya hadithi hiyo. Nasema wa hadha batilun, atakayesema hili hoja hiyo sio sahihi, batil. Lianna al-aya muttasilatun, aya bwana imeungana. Anayesema kwamba ilipokuja neno hili ankum baada ya ankunna wa yutahhirukum wa yutahhirukunna, isije hivyo, anajenga hoja ya kwamba hapa ilipokuja mimu ya jamu inaonyesha wazi kwamba wanawake wake Mtume wametolewa hapo, na ile twahara wao katika twahara hawahusiki. Aliingizwa katika twahara ni Ali, Fatuma, Hasan na Husaini kwa dalili ya hadithi hiyo. Wa hadha batilun, akasema haya, huyu hakuwa na kauli sahihi, ni madai yaliyokuwa ni batil, si sahihi. Kwa nini? Lianna al-aya muttasilatun, aya zimeungana hizi zote, maudhui moja zimekwenda. Wa hiya qaulu llahi tabaraka wa taala, tamko lake aliposema waqarna fi buyutikunna, imeendelea. Thumma atba'aha bi wadhkurna ma yutla fi buyutikunna. Kwa bado muunganiko ni ule ule. Falkhitabu kulluhu, basi maelezo yote fi hadhihi alaya, katika fi hadhihi alayati, katika aya hizi linisai nabii sallallahu alaihi wasallam, zinahusiana na wakeze Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wa innama summiyat ayat at-tathhir, imeitwa ayat at-tathhir, thumma min babi tasamuhi fil alfadhi, na hii ni katika mlango wa tasamuhu katika matamshi. Tasamuh, kuachiana, kuridhiana, wachini kwa chini wewe, babi tasamuh katika matamshi. Wa ila, na kama utakataa, si katika babu tasamuh, haiko hivyo. Fahiya juz'un min ayatin, basi hiyo ni sehemu katika aya kamili, kwa sababu ni katika sehemu katika aya kamili. Usichukue tu katika aya zima wewe ukachukua kisehemu ukajenga hoja, wengine ukakataa. Ukisema si katika babu tasamuh, basi kubali kwamba ni sehemu katika aya kamili. Walaysat biayati mustaqila, hiyo sio aya maalum iliyojitegemea, ni aya, ni sehemu katika aya kamili, kama ilivyosoma hapa. Ukiangalia ameanza waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati ula wa aqimna sala wa zaka wa atina Allah wa rasula, ndo innama ni sehemu katika aya kamili, si aya mustaqila. Hiyo ni hoja ya kwanza, tunaichambua neno hiyo ankum baada ya ankuna na ila hiyo wa yutahirukum wa yutahirukunna, baada tumechambua. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba hiyo ukichunguza siyaki na sibaki ya aya unakuta kwamba bado inahusiana na watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya zimeungana hizo, huwezi kuwatoa katika hilo. Na isitoshe min babi tasamuh, kataa hilo, kubali kwamba hiyo ni sehemu katika aya, si aya kamili. Kwa hiyo ni sehemu katika aya ambayo zinazungumzia kadhia zima ya watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, nukta ya pili, dhakara Allahu azza wa jalla mim aljam'i, ametaja Allah mimi ya wingi ya wanaume badala nun nisai, baada nun niswa, baada ya kutaja nuni ya kike, wadhkurna ankunna, akasema ankum, kataja mimu ya jamu baada ya kutaja nuni ni niswa, lianna nisaa, kwani wanawake dakhala maahunna nabiyu salama, wameingia katika hawa wanawake, ameingia na pamoja na Mtume Muhammad salama. Na Kiarabu ikiwa anahusika mwanamme hawe mmoja mwanamume mmoja wawili wa wengi wanawake, basi tokana kwenye dhamiri ya kiume litaghlibu kwa namna ilivyo. Kwa mtume ameingia, kwa imemuhusu na ile ilikuwa inahusu wakeze kama wakeze wanaambia wao la jumla, na mtume anaingia na wengineo, basi limeingia hilo. Kwa hapo mtume ameingia, Saidina Ali kaingia, wengine wameingia. Kwa hiyo imekuja dhamiri hiyo. Wa huwa ra'su ahli baiti, na yeye ndiyo chanzo au kiongozi wa nyumba yake, watu nyumbani kwake ndio kiongozi. Hayo yanasema ni bla bla tu au kwa data na hoja, bila shaka kwa data na hoja, kama qala tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah an zawjati Ibrahima, Kuhusiana na mke wa Ibrahim. Qalu, wakasema ataajabina min amri la, malaika wanamwambia wewe mke huyu unashangaa amri ya Allah tabaraka wa taala, ewe mke wa Ibrahim. Rahmatullahi, rehma za Allah tabaraka wa taala, wa barakatuhu, na baraka zake, alaikum ahlal baiti, ziwe kwenu nyinyi watu wa nyumba. Walimadha lam yakul alaiki, mwanamke mmoja, au alaikum, nanyi wanawake wengi, kasema alaikum ahlal baiti. Neno alaikum, Ibrahimu ndio rasu baiti, ni kiongozi wa nyumba. Kwa hiyo kwa kuwa yeye yupo mwanamume na kiongozi, imekuja alaikum, alaikum. Innahu hamidun majid, yeye Allah tabaraka wa taala, yeye ndiyo msifiwa na ni mtukufu mpaji. Ma annahuma Ibrahimu wa zawjatuhu, pamoja wote wawili ni Ibrahim na mke wake. Waqala taala, pia Allah amesema an Musa, kuhusiana na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, falamma qada Musa al-ajala, Musa alipomaliza ule muda aliyopaswa kukaa kama ndio mahari yake ya kuozeshwa binti kwa Nabii Shuaibu, ukae hapa kwa sharti, chunga wanyama kwa muda wa miaka 8, 10 ukitimiza famin indik. Musa akamaliza kipindi hicho rasmi, anaondoka akiwa na mkewe. Wasara bi ahli, akaondoka na ahli wake. Anasa bin janibi turi nara, akaona upande wa mlima Sinai moto. Qala li ahlihi, akasema kuambia watu wake, imkuthu, subirini kidogo, inni anastu nara, mimi nimeona moto ule, la'alli atikum minha bikhabarin, huenda nikakuleteni kwa moto ule, nikakuleteni taarifa maalum, bali asa nikapata taarifa mpya nikakuleteni, au jadhwatin minan nari, au nikakuleteni kijinga cha moto, la'allakum tastaluna, ili nyinyi mpate kukoka na kutumia moto huo katika matumizi yenu ya humu ndani. Ona sasa, imkuthu, imkuthu, kaeni. Ana familia yake hivyo. Wanasema imkuthna, imkuthu inni anastu nara la'ali atikum, kum, mkewe na baadhi ya wanawe na yeye, atikum. Kwa hiyo imekuja dhamiri ya kum kwa sababu tayari ndani yake kuna watu wanaume wakiwemo katika ile familia yake, kwa imekuja atikum. Sasa kipi kinakushangaza? Mbona haya hapo? Mbona hayo waoni? Mbona huyakatai haya? Kwa hiyo katika aya hizi tunathibitisha kwamba inatumika khitabu ya wanaume wakati ndani yake kuna wanawake, na hasa inapokuwa ndani yake kuna kiongozi au kuna wanaume wamo. Kwa hiyo na pale hapakuwa na ubaya kufanya hivyo. Anasema katika kitabu chetu, wakanat ma'ahu zawjatuhu, moja kwamba anasema hivi, imkuthu umkuthu qal li ahlihi umkuthu inni anastu nara la'ali atikum, umkuthu na atikum, akiwemo ndani mkewe na wengine wakimkewe yumo. Kwa nini hakusema moja kwa moja kwa mke? Imekuja kwa sababu na wanaohusika walio katika ile amri na wale wamo kwamba subirini nyote, na mkewe akiwemo. Wa qawlu mraati al-aziz li zawjiha, na kauli ya ule mke wa ule mheshimiwa kumwambia mme wake, ma jazau man arada bi ahlika su'a, ni nini malipo kwa yule anayetaka anayemkusudia ahlika. Mbona kusema ahlika sua, anayemkusudia mkeo au mke wako ubaya. Tani anakusudia bibi nafsaha, ni yeye mwenyewe. Fama jazau man arada, Bi ahlika sua, nini malipo kwa anayemkusudia ubaya mkeo? Tani nafsaha, anakusudia nafsi yake mwenyewe bibi. Idhan fa qaulullahi tabaraka wa taala, tamko la Allah tabaraka wa taala, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albayti wa yutahhirakum tathira. Wa qala huna ankum lidukhuli nabii. Kwa nini amesema ankum? Kwa sababu lidukhuli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama maa nisai, pamoja na wakeze, fi hadhihi alaya, katika aya hii, katika ile amri, na yeye anahusika katika lile jambo, na yeye yumo. Lianna aliyan wa Fatima wal Hasana wal Husaina, Fatima, Ali, Fatima, Hasan, Husaini dakhalu dhimna hadhihi alaya, wamekuwa wameingia katika jumla ya aya hii. Wa innama kana Ali wal Hasan wal Husain wa Fatima radhiallahu ta'ala anhum min ahli baiti nabii, ni katika watu wa nyumba Mtume salama, bidalili hadithi al-Kisai, kwa dalili hadithi ya Kisai, la bidalili al-aya, si kwa dalili ya aya, wameingia kwa ajili ya dalili hadithi al-Kisai. Fa hadithu al-Kisai huwa alladhi yadullu, hadithu al-Kisai ndiyo ambayo inaonyesha ala anna aliyan, ya kwamba Ali wa Fatima na Fatima wal Hasan na Hasan wal Husain na Husaini min ali baiti nabii salama, ni katika watu wa nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadalla wadhalika lamma ghattahum an-nabii sallam bilkisai, na hapa ni pale ambapo Mtume salama alipowafunika kwenye lile guo. Wa qaraa, na akasoma innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa albaiti faadkhalahum fi ahli baitihi, na wao wakaingia wakawa miongoni mwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kitu muhimu ambacho tulahidh tukizingatia hapa, inajibiwa ile aya ilikuwa sehemu katika aya kamili, kwamba kitendo cha kuondosha dhamiri ya kike na kwenda kwenye dhamiri ya kiume, kwamba hawa wakeze hawaingii. Jawabu kwamba hapana, wanaingia kwa sababu ndio mtiririko wa aya zima. Pale palipokuja dhamiri ya kiume, kwa sababu lilokusema pale linawahusu wote, akiwemo mwenyewe Mtume salama na waliokuwa ndani yake, ndio maana ikaja dhamiri ya kiume. Ushahidi tumeona aya nyingi hapa zimetiririshwa kwamba pahala ambapo yupo mwanamume na anahusika katika jambo lile, basi imekuja dhamiri ya pamoja. Ataajabina min amrillah, hivyo wewe unashangaa amri Allah. Hapa ilikuwa na mhusu moja kwa moja mkewe Ibrahimu, yeye ndio aliyeshangaa alipobashiriwa mtoto, anashangaa. Kwa hiyo ndio alivyoambia moja kwa moja hilo, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahla. Sasa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum haitomuhusu mkewe peke yake, kwa wote. Kwa ikaja dhamiri ya kum kwa sababu inahusu wote. Hii ndio hoja ambayo inajibiwa wanaofanya khas kwamba hawaingii wakeze mtume katika albaiti. Wanaingia wamo. Nukta inayofuata ni nukta ndefu, ukichukua hapo ukaishia hapo nusu, nitakuacha na kiu ambayo itakuwa ni mtihani. Tuiachie hapo, tutakuja kueleza nukta inayofuata katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha in ahsantu famin Allahi tabaraka wa taala. Kama nimefanya vyema katika hii presentation kwako, taaluma hii, taufiki yake Allah tabaraka wa taala. Wa in asatu, na pale nilipokosea, fa min nafsi, basi udhaifu wa nafsi yangu. Chukua liokuwa ndilo ambalo silo liache, utakuwa umefanya ndivyo. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.